Wito umetolewa kwa wazazi na wadau mbalimbali wa elimu nchini kushiriki na serikali ili watoto waliopo mashuleni waweze kupata angalau glasi moja ya maziwa ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya maziwa Tanzania Profesa Zakaria Masanyiwa alipokuwa akizindua siku ya unywaji maziwa mashuleni iliyofanyika katika shule ya Viziwi jijini Dodoma.
Aidha, maadhimisho haya yanatia shime wale ambao wako tayari wameanza na kushawishi wale ambao hawajaanza waanzishe mpango huu wa watoto wao kunywa maziwa shuleni. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Shirika la Chakula Duniani kwa maana ya FAO pamoja na wasindikaji na wadau mbalimbali wa maziwa nchini wameona pia kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana na serikali yao ili kuhakikisha kwamba wanatenga siku maalum ya ugawaji maziwa kwa wanafunzi walioko katika shule mbalimbali maalum. Na kwa mujibu huo sasa, na ndio maana leo tupo kwenye hii shule ya wenzetu, shule ya Dodoma Viziwi, kujumuika na watoto wetu, kujumuika na wanajumuiya hii, tukiendelea kuadhimisha siku hii ya unywaji maziwa shuleni.
Masanyiwa amesema takwimu za udumavu zinaonyesha asilimia 30 za watoto nchini na ndio chanzo chake ni kukosa lishe bora ikiwemo maziwa.
Kuna mifano mingi ambayo inaonyesha watoto wanaopata maziwa ufaulu wao unakuwa mkubwa ikilinganishwa na watoto ambao hawapati maziwa shuleni. Lakini kuna kuanza mapema kwa tabia ya lishe bora ambayo ni sehemu ya kuboresha na kuimarisha afya. Watoto hawa wakipata fursa ya kujifunza wakiwa shuleni, tunaamini kwamba maarifa haya na stadi hizi watazibeba na wataziendeleza hata watakapokuwa watu wazima. Lakini mahudhurio mazuri shuleni, tunapokuwa na program ya kupata maziwa shuleni, watoto watakuja kwa sababu wamesikia kuna maziwa, lakini wakija hawataishia kunywa maziwa, watapata fursa ya kujifunza, watapata fursa ya kukaa darasani, watapata fursa ya kupata maarifa zaidi na hivyo kuchangia kwenye ufaulu wao pamoja na mambo mengine.
Naye mwakilishi wa shirika la FAO ambaye ni afisa wa shirika hilo Bi Stella Kimambo amesema wanatarajia kuwafikia takribani watu bilioni 32 nchini ili kuweza kutoa mipango jumuishi ya kuboresha chakula mashuleni ili kuunga mkono serikali na bodi ya maziwa katika kuimarisha mapambano wa maziwa mashuleni.
Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania bara na visiwani ilizindua kampeni ya lishe bora ni mtaji mwezi wa 4 mwaka 2012 chini ya programu ya AgriConnect iliyofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Katika kampeni hii kuna vifurushi mbalimbali ambavyo vinaongoza kampeni hii. Kifurushi kimojawapo ni programu ya mapishi, ziara ya zalishe kwa njia ya daladala, mafunzo ya vijana wa kike na kuanzisha maeneo mbalimbali ya msosi asilia pamoja na kuwa na mpango jumuishi wa kuwa na chakula shuleni.
Kimambo amesema bado wanapenda kuelimisha watu juu ya afya ya chakula kwa mtoto kupitia maziwa.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.